Je, unajua kwamba Afrika ni sehemu ambayo unaweza kutajirika kuliko sehemu yoyote duniani?
Mtu yote mwenye haki aliyetimiza kusudi lake anatakiwa aweke akiba ya mali watakazorithi hadi wajukuu zake.
Mjasiriamali wa kweli.
Mafanikio yako yapo katika ujasiriamali wa kweli. Mtu yeyote ili afanikiwe katika kazi yoyote lazima awe mjasiriamali wa kweli. Ndiyo, Madam Jesca Msambatavangu. Kuwa mjasiriamali wa kweli, ujikwamue na umaskini.
Okay, leo tena upo na Madam Jesca Msambatavangu katika mfululizo wa vipindi vyetu vya ujasiriamali ambavyo vinarushwa Channel 10 kila siku ya Jumanne kuanzia saa 3 usiku, marudio ni Jumatano saa 6 na Jumamosi saa 8. Wote wanaulizana Madam Jesca anafanya nini Channel 10? Tunachokifanya Channel 10 tunajifunza ujasiriamali lakini kwa misingi ya Mungu. Mungu anasema nini kuhusiana na masuala yanayohusu ujasiriamali. Katika vipindi hivi, kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru watazamaji wetu wengi ambao wameendelea kuvisikiliza. Nimepata maoni yenu mengi, nimewasikiliza kwa kina, wengine nimepata fursa ya kuwajibu kwa message. Kwa hiyo naendelea kuwakaribisha muendelee kusikiliza tena. Lakini watu wengi walikuwa na hamu baada ya kujua mwanaume ni nani, wanataka sasa kujua na mwanamke ni nani. Na siku ya leo tutaenda moja kwa moja kwenye kipindi hicho cha mwanamke ni nani. Lakini kabla hatujaanza na hiyo sura ya mwanamke ni nani, niwaombe tu samahani wateja wetu ambao wengi mliulizia DVD na vitabu. Kwa vitabu vyetu vimeshakuwa tayari na DVD zipo tayari. Kwa hiyo utawasiliana kwa namba ambazo zipo kwenye screen zinapita mbele, au ukienda kwenye YouTube utasubscribe Jesca Msambatavangu, utakutana na contact zote pale. Kwa hiyo utaweza kutumia DVD mahali ulipo kuanzia Dar es Salaam, tutakuwa tukizituma. Kama unataka DVD na kitabu tutakutumia, lakini vitapatikana kwa gharama. Kwa hiyo kama utataka DVD peke yake basi utalipia shilingi 10,000, na kama utataka kitabu pia utalipia shilingi 10,000. Kwa hiyo ukitaka vyote viwili ni 20,000. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika mfululizo wa vipindi vyetu. Leo moja kwa moja tunakwenda mwanamke ni nani. Tuliangalia mwanaume ni nani, na wanawake wengi wakaniambia, da madam, yani umeongea umewapendelea sana wanaume. Nikamwambia hapana, na nyinyi mna nafasi yenu. Na huo ndio mgawanyo wa kazi. Hatuna namna, kwa sababu ndivyo Mungu alivyoamua, akagawa majukumu kwa jinsia, kwamba jinsia ya kike atakuwa na haya, jinsia ya kiume ni haya. Sasa leo tunakwenda mwanamke ni nani. Kumbuka kabisa tunapoongelea mwanamke ni nani na mwanaume ni nani, tunataka ujijue, ujitambue, ili unapoingia sasa kwenye masuala yako ya ujasiriamali ujue una nguvu sehemu gani katika kwenda kupambana na maisha ya kijasiriamali. Kwa hiyo kwanza ilikuwa ujitambue wewe ni nani, na tuliongelea ile ujasiriamali maana yake nini, au mjasiriamali ni nani. Tukasema mjasiriamali ni mtu mwenye uwezo wa kuona fursa ya biashara na akaweza kutafsiri hiyo fursa, akakusanya mbinu mbalimbali, akabadilisha hiyo fursa ya biashara ikawa bidhaa au huduma ambayo akiiuza sasa anaweza kaiuza kwa faida. Sasa tulikuwa bado pale tu kwamba ni mtu, mtu ni nani. Kwa ukishajijua wewe ni nani, unaweza ukaenda vizuri sana kwenye masuala ya ujasiriamali. Kwa hiyo tulielezea mwanamke na tulielezea mwanaume na mambo yake yote kipindi kilichopita. Sasa tunakwenda moja kwa moja mwanamke ni nani. Sasa tunaposema mwanamke ni nani, kwanza mwanamke ni mtu kama alivyo mwanaume ni mtu, lakini mwanamke ni mtu. Sasa tunaona kwamba mwanaume alitoka kwenye udongo au tunasema alitoka kwenye kifusi, lakini mwanamke ni mtu aliyetoka kwa mtu. Kwa maana kwamba mwanamke alitoka kwa mwanaume. Kwa hiyo unapomwongelea mwanamke ujue kabisa kwamba mwanamke naye ni mtu ambaye alitoka kwa mwanaume. Yaani tunaangalia kwa sababu ni ujasiriamali huu tutauangalia sana kwa misingi ya kibiblia. Kwa hiyo tunasema kwamba ukisoma sasa katika Biblia kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 pale utakwenda 21 mpaka 23. Ile mistari inasema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi. Baada ya kumletea Adamu usingizi mzito akalala, kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pale ambapo alitoa ubavu. Ukienda 22 anasema na ule ubavu alioutoa katika Adamu Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamletea Adamu. Ndio maana tunakwambia kabisa kwamba mwanamke alitoka kwa mtu, mwanamke alitoka kwa Adamu. Na Adamu sasa baada ya kuamka kutoka usingizini, kwa sababu Mungu kulikuwa kuna mchakato pale. Mungu alivyomwamsha Adamu alivyotoka usingizini akasema sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu, baada ya kumwona mwanamke.
Basi ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Ndio maana tunasema mwanamke ametoka kwa mtu kwa sababu alitwaliwa kutoka kwa Adamu. Sasa unapomwangalia mwanamke, kwanza mwanamke, nataka wanawake na nyie, yani usikilize ili ujitambue, na mwanaume usikilize ili ujue huyo mtu unayeishi naye ni wa aina gani, au huyo mtu unategemea kuishi naye ni wa aina gani, huyo mama watoto wako ni wa aina gani, huyo binti yako ni wa aina gani. Ukishajua namna hiyo, utajua namna nzuri sana ya kumlea na jinsi ya kuishi kwa pamoja, alafu wote tukafanya kitu cha maana. Kwa hiyo sasa unapomwangalia mwanamke, kwanza kwa maumbile yake yeye anakuwa ni mlaini. Tunasema kwamba hakuna neno zuri sana kwa Kiswahili ambalo unaweza ukaliongelea, lakini kwa Kiingereza wanasema ni delicate. Yaani ni kitu ambacho delicate. Lakini kitu ambacho delicate sio kwamba ni kitu dhaifu, lakini ni kitu ambacho sio dhaifu, lakini ni delicate. Ni kama grass. Huwezi kusema kwamba grass ni dhaifu, lakini grass ni kitu ambacho ni delicate, yani ambacho ukikiangusha tu mara moja kinaweza kikavunjika. Kwa hiyo huyu mwanamke kwa asili yake yuko namna hiyo, yuko ni mtu tunasema soft, ni mtu mlaini laini ukimwangalia hivi, lakini sio kwamba ni kitu ambacho ni cha mchezo, kwa sababu tunasema ni mtu dhaifu lakini mwenye ubora mkubwa. Tunasema ni kitu delicate lakini sophisticated. Unanielewa? Ni kitu delicate lakini sophisticated. Kwa hiyo ni mtu mlaini lakini sio, ni mtu laini lakini bora zaidi. Kwa nini tunasema bora zaidi au tunasema bora sana? Maana ukisema bora zaidi unaweza kuanzisha debate. Tunasema bora sana. Kwa hiyo ukiangalia sasa mwanaume alitoka kwenye udongo. Maana yake ndio maana ukiangalia sasa maumbile ya kike unakuta kwamba mwanamke ni soft sana. Ukiangalia muscles zake hazionyeshi kama zina nguvu sana kama zile zilivyosukwa zile za kiume, kutokana na meki kwamba tayari huyu alitoka kwenye nyama. Ndio maana Adamu akasema huyu ni mifupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama zangu, kwa sababu alishatoka kwenye muscles, alishatoka kwenye nyama. Kwa hiyo hawezi kuwa strong, hawezi kuwa na misuli migumu migumu kama ile iliyotoka moja kwa moja kwenye udongo. Ile iliyotoka kwenye udongo inakuwa migumu migumu kwa sababu imetokana na udongo, imetokana na kifusi. Lakini huyu ametoka kwenye nyama, kwa hiyo lazima awe soft. Ndio maana unaweza kuona mtoto wa kike kwa hali yoyote utakayemuona, hakuna mwanamke mbaya. Wewe ni mbaya, ni mtizamo wako tu. Ndio maana wewe unaweza kumuona kwamba huyu ni mbaya, lakini ukimwangalia kila mwanamke kwa namna jinsi alivyo, anakuwa ni mzuri kwa sababu tu kwanza yeye ametoka kwenye soft material, ametoka kwenye material ambayo ni nyama, ametoka kwenye material ambayo tayari ni mifupa. Kwa hiyo ukimuona namna hii usimuone kwamba labda ni dhaifu. Sio kwamba dhaifu, lakini ana ubora. Nitaeleza huku mbele kwa nini. Ingawa sasa ukisoma katika ile Petro 3:7 ile Biblia yenyewe inasema kadhalika ninyi wanaume kaeni na wake zenu kwa akili kama chombo kisicho na nguvu. Unaona? Yaani umeambiwa uishi naye kwa akili kama chombo kisicho na nguvu. Kwa sababu hana nguvu, kwa sababu yeye meki yake ndiyo ametokana na misuli ya nyama, na wewe umetokana na kifusi. Ndio maana tofauti zenu zinapotokea hapo. Lakini tunasema kwamba mwanamke ana ubora sana kuliko unavyodhani. Na unaposema kitu hiki kina ubora, yani sophisticated, tunapochukulia kwa maana ya mtu, tuna maana kwamba hicho kitu kina uelewa mkubwa. Tunachukulia kwamba hicho kitu kina ubora zaidi. Tunachukulia hicho kitu kina ujanja zaidi. Tunachukulia sio kitu rahisi rahisi hivi. Kwa hiyo kama sio kitu rahisi rahisi, kwa Kiingereza unaweza kusema ni kitu complicated. Huyo ndo mwanamke, yani yuko tu complicated. Kwa wewe utakavyomuelewa hivi, kumbe hivyo sivyo alivyo. Unavyomuelewa hivi, kumbe unaweza kuona yuko hivi tofauti na jinsi ambavyo wewe unavyomuona. Sasa basi, tunaposema kwa mfano, tunachukulia mfano mdogo sana. Ukiangalia katika ile kitabu cha Mwanzo mstari wa 3:6 inasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa mumewe, naye akala. Tunakuja pale kwenye swala la namna ambavyo yule mtu wa kwanza Eva, mama yetu, alivyochukua tunda lile, hafu akampa Adamu naye akala. Na tunafundishwa kwamba baada ya kuchukua lile tunda ndo dhambi ilipoingia, kwa sababu walikuwa wamekiuka Mungu alivyoelekeza wasile lile tunda, wao wakala. Sasa unakuta kabisa kwamba Biblia inasema kabisa mwanamke alipoona Pamoja na nyoka alimshawishi, yaani shetani alimshawishi kwamba Eva, wewe matunda Mungu kasema msile, Mungu anajua nyinyi mkila mtajua mema na mabaya, mtalingana naye. Pamoja na kwamba nyoka alimshawishi, lakini Biblia inasema mwanamke baada ya kuambiwa na nyoka, ina maana yeye mwenyewe alitafakari, akasikiliza, akaona. Lakini aliona, yani aliangalia mwenyewe aliona mwenyewe kwa ufahamu wake, akaona kabisa lakini hili tunda linafaa. Kwanza aliona linafaa kwa chakula, halafu akaona linapendeza kwa macho, si ndio eh? Na akalitamani, yani akaona linatamanika kwa maarifa. Kwa hiyo kabla hata hawajala lile tunda, tayari Eva alikuwa na ufahamu wa kuona. Unaona eh? Ndio tunachosema kwamba hiki ni kiumbe ambacho unaweza kuona ni dhaifu, lakini ni sophisticated, ni kiumbe bora, kina ubora mkubwa sana. Kwa alikuwa na uwezo wa kuona mbali kabla hata hajafikia kule. Kwa hiyo alivyoliangalia lile tunda Eva, akaona hili tunda linafaa kwa chakula. Akaona hili tunda linatamanika, linavutia kwa macho. Unaona eh? Halafu akaona kwamba linatamanika kwa maarifa. Aliona. Lakini huku mbele ukisoma inasemekana kwamba baada ya kula lile tunda ndo walifumbuliwa macho wote wakaona. Lakini yeye Eva ina maana aliona. Unaona eh? Kwa hiyo mwanamke ana uwezo, tunaweza tukasema hivi, ana uwezo wa kuona ingawa hana hiyo milango mitano ya fahamu. Mtaangalia ile topic tuliojifunza kule nyuma kwamba mwanamke ni kichwa. Kwa nini anaitwa kichwa mwanaume? Kwa sababu yeye ana milango mitano ya fahamu katika kichwa chake ambayo inaweza kumruhusu kuona, inaweza kumruhusu kunusa, inaweza kumruhusu kuonja, inaweza kumruhusu kuhisi. Unaona eh? Kwa hiyo akajua kwa milango mitano ya fahamu. Lakini huyu mwanamke yeye ni ubavu. Ina maana katika ubavu hakuna milango mitano ya fahamu. Katika ubavu hakuna ubongo. Lakini pamoja na kwamba katika ubavu hakuna milango mitano ya fahamu, lakini Eva aliona. Aliona kabisa kwamba lile tunda linafaa kwa chakula. Alionja, yani kabla hajaonja alihisi test ya lile tunda, akajua hili linafaa kwa chakula. Alafu alihisi linatamanika kwa maarifa, yani alilitamani, yani tayari alihisi. Hana mlango wa kuhisi, lakini kama kichwa, lakini alihisi kwamba linatamanika. Kwa hiyo hapa tunapoongelea, naomba usiende kwenye biology ukaangalia hii mwili tunaoongelea. Tunaongelea zaidi kwenye nafsi, tunaongelea zaidi kwenye mambo ya kiroho. Kwamba ina maana alikuwa na uwezo wa kuona kabla hata hajafika kule, kabla hajala lile tunda, kabla hajafunguliwa macho, kwamba akaweza kujua jema na baya, alishahisi kwamba hili tunda linaweza kuwa linatamanika kwa maarifa. Ina maana hili tunda lina maarifa. Sasa kwa namna hiyo ndio maana unaweza kukuta wanawake tulionao leo, kama atakuwa ni mtoto wako wa kike au atakuwa ni dada yako au atakuwa ni mama yako au atakuwa ni mke wako, mara nyingi sana wanaweza kuona kitu kabla hata hajafikia ule wakati. Kwa mfano, nitatumia mfano huu. Kwa mfano, wewe unataka kuanzisha mahusiano na mwanamke au mtoto wa kike, hata kabla wewe hujamwambia kwamba unataka kuanzisha naye mahusiano, ukaenda kumshawishi akukubali wewe uanzishe naye mahusiano, labda ili baadaye mje kuwa aje kuwa mkeo, labda umoe baadaye, yeye huwa anajua. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba huwa ana uwezo wa kujua vitu vya mbele kabla hata hamjafikia. Ndio maana tukwambia huyu mwanamke ni sophisticated, ni bora zaidi, yani ni bora sana. Na wakati mwingine huyu mwanamke hana ubongo. Tunasema kwamba ni ubavu, si ndio? Tunaweza tukaassume kwamba ubavu hauna ubongo, si ndio? Lakini ana uwezo wa kutafsiri vitu. Ana uwezo, unaweza kumwona mwanamke anaweza akakushauri jambo, yani anaweza akaliona jambo madhara yake kabla hujafikia. Ndio maana anaweza akakushauri kabisa jambo na ukampuza kwa kumuona tu ni mwanamke, labda tu kwa sababu tu ni mwanamke nimemuoa tu naishi naye tu, kwa nini anishauri? Ukampuza, lakini kuna siku utakuja kujuta kwamba ningemsikiliza mke wangu hapa leo nisingefika. Kwa hiyo wana ile uwezo wa kuweza kuona mbele. Ana uwezo wa kuweza kutambua jambo kwamba hili jambo kabla sijalifanya madhara yake baadaye ni kitu gani. Unaona eh? Sasa ana wakati fulani unaweza kuwa unamfikiria tofauti kwamba labda huyu mwanamke unataka wewe labda umeamua labda unataka kuongeza mke wa pili, lakini mke wako akawa anakataa. Na wewe ukaona kabisa kwamba huyu mwanamke ana wivu tu.
Kumbe yeye tayari amesha focus, ameshaona wewe jinsi ulivyo kwa uwezo wako huwezi kumanage watu wawili. Lakini tunaposema kwamba mwanamke pia ni kitu ambacho ni sophisticated, ni kama bomu. Unajua bomu ukilichukua ukaliweka hapa, ukalichukua ukaliweka hapa, ukiliangalia hivi hapo mabomu unaweza kuliangalia liko kama tunda tu, liko kama chungwa tu. Wewe ukiliangalia hivi unaona hili si chungwa tu. Mabomu mengine kama peni tu. Unaweza ukachukua ukaifumua, halafu ukashangaa umefumua mji mzima. Unaweza ukachukua lile chungwa ukalichezea chezea, liko kama chungwa tu, ukalichezea chezea likifumuka hapo ukakuta labda kijiji kizima kimeangamia au Dar es Salaam nzima imeangamia. Sasa unapomwangalia mwanamke unamchukulia kama silaha hiyo, unaiona kama ni silaha ya kawaida sana au kama silaha ambayo ni dhaifu hivi, lakini ile silaha ni hatari ndani yake, ina maangamizi makubwa kuliko unavyoelewa. Kwa hiyo mwanamke ndivyo alivyo, kwamba unaweza ukamuona kwamba ni dhaifu, lakini ndani yake ana nguvu kubwa, ndani yake ana uelewa mkubwa, ndani yake ni mjanja, ndani yake anaweza kuangalia kitu akakiona kwa mbali sana, na akakuangalia jinsi ulivyo, akakutafsiri na akaona tayari hapa huyu anakoelekea anaangamia. Wakati fulani anaweza akakwambia, anaweza akakushauri kwamba misaada hii unayoendelea kutoa toa kila siku, unatoa kwa huyu, unatoa kwa ndugu, unatoa kwa hivi, ukamwona tu kama ni mchoyo hivi, kama hapendi labda wewe usaidie rafiki zako, hapendi usaidie ndugu zako, lakini kumbe ameshaangalia mwishoni mnakoelekea mtaelekea kubaya, na wewe mwenyewe hao uliowasaidia wasije wakaja, hawatakuja kukusaidia chochote, na mwisho wa siku utabaki tu wewe na familia yako, na familia yako yenyewe ikaishia tu kukusaidia wewe, na wale sio wale uliokuwa unawasaidia siku zote. Kwa hiyo anaweza akaelewa, akafocus, akaelewa kule mbele kuna kitu gani. Na hii ni mtizamo. Yupo mchungaji wangu mmoja aliwahi sema kwamba wanawake wana kitu kinaitwa double anointing. And double anointing ni kama walipuliziwa pumzi ya uhai mara mbili. Alipuliziwa akiwa ndani ya Adamu kama ubavu, halafu akaja alivyotolewa nje ya Adamu, Mungu alivyomfanya Eva tena akapuliziwa mara ya pili. Kwa hiyo unakuta kwamba wakati fulani unaweza ukahisi kwamba wanaweza kuwa na milango kama milango sita hivi ya fahamu. Yaani wana ule mlango mwingine ambao wao unawasaidia sana kuona vitu tofauti na wewe ambavyo unaweza ukaona. Lakini unaweza kumuona kwamba mwanamke hana nguvu. Si unamuona kama ni dhaifu, tumesema kwamba ni mwili wake unaonekana ni soft, ni dhaifu. Lakini nataka kuambia kwamba ni kitu complicated au ni kitu sophisticated au ni kitu chenye ubora zaidi. Unaona? Kwa sababu leo hii ukitaka kujua, unaweza kumuona baba anaweza kawepo mwanaume mwenye mtu mzima tu, labda ana miaka yake 55, karibia ana staff kazi, lakini akatelekeza familia yake yenye watoto waliofika mpaka form 6 walioko vyuo vikuu, akaenda akaoa, yani akaoa mwanamke labda wa miaka 19 na akamdanganya yeye, akaiacha familia yake na kila kitu, akahamia kwa yule mwanamke mdogo mwenye miaka 19 wakati ana miaka 55, na akaitelekeza familia. Sasa ndio utajua kwamba hivi huyu mbona kama vile amedanganywa na mtoto. Yaani wewe unamuona yule mwanamke kama mtoto, ile miaka 19 kama ni mtoto, lakini ameweza kumdrive mtu mwenye nguvu mwenye miaka 55 na ameweza kumshawishi yule mwenye miaka 55 mpaka akafuata matakwa yake, akamwacha na mke wake, akaacha na familia ya watoto wake labda watano waliofika, wengine wana kazi, wengine wako vyuo vikuu, lakini yeye akahamia kwa mtoto wa kike wa miaka 19. Lakini ili ujue kabisa kwamba pia mwanamke ana nguvu, angalia ndoa nyingi zilivyo. Watoto wengi wa kike leo, yani ukiangalia mwanaume lazima awe na umri mkubwa, anaweza akapishana na mke wake miaka 10, miaka 7, lakini ndiye mshauri wake mkuu na anamsikiliza. Yani umri hawalingani. Yule ana miaka labda yule ana miaka 30 amemoa mtu wa miaka 20. Lakini wanaishi pamoja na wanatengeneza familia. Lakini ukiangalia kwa umri, mbona yule ni mkubwa, huyu ni mdogo? Lakini wanatengeneza familia moja na wanajadiliana mambo na wanayafanya kwa pamoja. Na hata ukiangalia kwa hali ya kawaida tu, leo hii ukiangalia labda nyumba imetokea labda ina yatima. Tukienda ukifanya ziara, nenda sehemu zile ambapo kuna yatima wengi, ambako maeneo mengi labda yaliathirika sana na HIV, wazazi wengi walikufa. Unakuta mtoto wa kike mdogo lakini ana uwezo wa kustahimili kuwalea wadogo zake, Hata wanne. Unamkuta mtoto ana miaka hata 11 au 12, lakini anafanya kazi, anarudisha chakula nyumbani. Lakini pale kuna mtoto wa kiume anawezekana alikuwa na miaka 15, hawezi kukaa kwenye ile familia, anaondoka na kwenda kuishi mtaani na anatelekeza ile familia. Lakini yule mtoto wa kike atakaa pale nyumbani hata kama ana umri mdogo, atatafuta anachotafuta, atarudi, atapika, atawapikia wadogo zake. Lakini hata leo ukiangalia ndoa nyingi za siku za nyuma, unaangalia watoto wa kike wanaolewa na miaka 15. Na akishaolewa akiwa na miaka 15, akiwa na mtoto, anasimama kwenye ile nafasi kama mama, wakati yeye mwenyewe ana umri mdogo, lakini anasimama kama mama, atalea mtoto, atalea nyumba na atalea watoto wake wote. Lakini leo ukiangalia kina baba wenye miaka 15 ni kama vile hawapo. Kama wapo ni wachache sana. Lakini watoto wa kike miaka 15 walikuwa tayari wanachukua majukumu ya familia. Kwa hiyo unaweza kuangalia hichi kitu unachokiita ni dhaifu, kwamba sio dhaifu kama unavyodhani. Mwanamke ni kitu ambacho kina nguvu. Mwanamke ni kitu ambacho chenye uelewa mkubwa. Lakini pia nguvu ya mwanamke inaonekana pale kwenye kiwango chake cha uvumilivu. Ni mara nyingi sana unaweza kuona kwamba mwanamke ameachwa, labda kama akiwa ni mjane anaweza kaachwa peke yake, lakini atahangaika na ile familia hata kama ana watoto 7 au 8, hawezi kukimbia, atakaa na familia mpaka watoto watakapomaliza shule akawalea ye mwenyewe. Lakini tumeona mara nyingi sana akina baba wengi anaweza akakaa hapa sasa hivi akadanganywa kama hivyo tulivyosema na mwanamke mdogo tu, akahama na akaacha familia na asikumbuke tena. Unaona? Kwa hiyo unakuta kwamba huyu unayezani ni dhaifu, sio dhaifu hivyo. Lakini tunakuja kwenye ile hatua ya mwisho ya mwanamke, uvumilivu wa mwanamke. Yaani Mungu alivyomwangalia mwanamke, alivyoangalia ujasiri ulioko ndani ya mwanamke, ndio maana hata katika uadui alitangaza kwa mwanamke. Akamwambia wewe mwanamke, akamwambia wewe nyoka, nyoka manake shetani, ninatangaza uadui kati yako wewe na mwanamke na uzao wa mwanamke. Umenielewa? Yaani Mungu hakuona sababu ya kutangaza uadui kati ya shetani na Adamu. Akatangaza uadui katikati ya mwanamke na uzao wa mwanamke halafu na shetani. Sasa Mungu asingempatia mwanamke nguvu ya kupambana na shetani au kuweka uadui kati yake na shetani wakati akijua kabisa kwamba hana nguvu au ni dhaifu. Kwa mfano leo tunasema wanawake ni jeshi kubwa. Sasa wanapoitwa kwamba mwanamke ni jeshi kubwa, maana yake ni kwamba ndani yake ana uvumilivu na ujasiri wa kutosha sana kuweza kupambana na hali yoyote unayoiona. Ndio maana hata inapofikia wakati ule wa kujifungua, tunasema duniani wanasema labor pain, yani yale maumivu ya mama anapokuwa anataka kujifungua ni uchungu ambao yani ni maumivu ya kiwango cha juu sana, hamna maumivu tena yanayozidi yale. Yani, lakini unamkuta mama anavumilia, anaenda mara ya kwanza, anaenda mara ya pili, anaenda ya tatu, ya sita, ya saba mpaka ya 10, anavumilia. Kwa hiyo huyo inaonyesha ni kiungo ambacho kina ujasiri mkubwa, kwamba anajua kabisa kwamba pale ninakwenda kuumia kiasi cha mimi kupoteza uhai wangu au kuponya uhai wa mtoto, lakini anarudia tena, anarudia tena, anarudia tena. Ina maana huyu ni mtu jasiri sana. Sasa napoeleza namna hii, nataka kwamba wanawake mkielewa namna hiyo kwamba nyinyi sio dhaifu, na ukielewa kwamba wewe ni jasiri kwa sababu tayari una uwezo wa kupambana na uchungu ambao umezidi uchungu wowote duniani, manake hakuna maisha yanayoweza yakakushinda wewe kupambana nayo. Kama umeweza kupambana na maumivu makali ambayo yamezidi maumivu yote ambayo duniani yapo, na hujaenda mara moja, hujaenda mara mbili, hujaenda mara tatu. Sasa mtu mwingine ataniuliza, je, wale ambao labda hawakujaliwa kwenda kule, ujasiri unabaki pale pale. Ujasiri yule ni mwanamke, anabaki kuwa ni jasiri. Kwa hiyo kama umeweza kupambana na maumivu haya yote, kwa nini ushindwe kupambana kutafuta fedha? Kwa nini ushindwe kupambana kufanya kazi? Kwa nini ushindwe kupambana kuhakikisha kwamba unasimamia familia yako inakuwa vizuri hata kama umetelekezwa? Kwa hiyo ndio maana tunakuja tunasema kwamba mwanamke ni kitu jasiri. Mwanamke ana ubora mkubwa. Na ukitaka kujua kwamba hicho kitu, kuna wakati fulani unakuta nikiongea na vijana wa kiume wanaambia, bwana madam, unajua hawa wanawake ni viumbe ambavyo havieleweki. Ni kweli havieleweki kwa sababu ni complicated, tunasema ni complex. Hawawezi kueleweka.
Lakini ukitaka umwelewe mwanamke, lazima urudi kwa Mungu, uwe naye karibu, kwa sababu huyo ndo aliyekupa. Huwezi kumwelewa mwanamke kwa sababu kwanza wakati anaumbwa anatolewa kwako wewe mwanaume, ulikuwa umelala usingizi. Anayejua alimuumba kwa namna gani ni Mungu. Na ndio maana akakupa na tahadhari kabisa kwamba jamani, huyu ishi naye kwa akili. Hiki kitu ishi nacho kwa akili. Unapoamua kuishi na bomu, ishi nalo kwa akili. Unakumbuka kuna wakati fulani unaweza ukaweka kitu ukataka kikulinde afu baadaye kikawa na madhara. Huwezi kuishi na silaha ya kivita kwa nguvu bila kutumia akili, itakulipukia, itakuangamiza. Kwa hiyo unapoishi na mwanamke, Biblia inasema kabisa ishini nao kwa akili. Unatakiwa tukuishi na mwanamke kwa akili, usitumie nguvu, kwa sababu unavyodhani kwamba ni mdhaifu sio mdhaifu hivyo unavyofikiria. Ana uelewa mkubwa, anajua anachokifanya, anajua, na hilo ni bomu. Ukiamua sasa kulisumbua sumbua, linaweza likakusambaratisha kabisa, usieleweke kama upo. Yaani likakusambaratisha wewe na familia yako. Kwa sababu mama ndo tunategemea kwamba yeye ndo akae nyumbani, aangalie watoto, afanye. Kwa hiyo ina maana kwamba ukimvuruga atakusambaratisha wewe na uzao wako. Maana hata watoto wako nao watasambaratika na wewe mwenyewe utasambaratika, hata uzao wako hautaeleweka. Kwa hiyo tunapofikia mahali tunasema mwanamke ni nani? Mwanamke ni kiumbe ambaye anatoka kwa mwanaume lakini ana nguvu. Tunaposema kwamba ni mdhaifu, hatuna maana kwamba ni mdhaifu kwa maana kwamba uelewa wake ni mdogo au ubora wake ni dhaifu, lakini misuli ndio dhaifu. Kwa hiyo baada ya kusema maneno haya, tumemaliza hiyo kwa kifupi sana kujua mwanamke ni nani. Baada ya hapo tutaendelea na mfululizo wa vipindi vingine, tunaendelea na ile ile maana yetu ya mjasiriamali ni nani. Baada ya kuwa wote tumejijua mwanaume ni nani, mwanamke ni nani, tumeshajua. Baada ya hapo sasa ndo tunakwenda sasa, tunaanza kwenda kuangalia mbele ni nini sasa tutatumia hizi fursa zetu kwa jinsi tulivyoumbwa, kwa jinsi Mungu alivyotuumba, tukaweza kupambana na maisha. Kwa karibuni sana kwenye kipindi kinachokuja. Asanteni sana na washukuru kwa kunisikiliza. Tuwasiliane kwa ajili ya kupata DVD na vitabu na CD. Asante sana.
Je, unajua kwamba Afrika ni sehemu ambayo unaweza kutajirika kuliko sehemu yoyote duniani?
Mtu yote mwenye haki aliyetimiza kusudi lake anatakiwa aweke akiba ya mali watakazorithi hadi wajukuu zake.
Mjasiriamali wa kweli.
Mafanikio yako yapo katika ujasiriamali wa kweli. Mtu yeyote ili afanikiwe katika kazi yoyote lazima awe mjasiriamali wa kweli. Ndiyo Madam Jesca Msambatavangu. Kuwa mjasiriamali wa kweli, ujikwamue na umaskini.